Just how powerful is the healing power of Vaseline? Imagine this leaf is like your skin. We applied Vaseline jelly to one leaf, the other we left alone. The difference is visible. And if it can keep a leaf vibrant, imagine what it could do for your skin. Nothing locks in moisture better to keep your skin restored, soft and smooth. That's the healing power of Vaseline.
This is KTN News.
Asante sana, shukran jidan, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo katika Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jijini Dar es Salaam Tanzania, wale wanaotazama kutoka jiji la Kampala Uganda, vile vile jiji la Bujumbura kule Burundi, basi na waomba kwa moyo mkunjufu karibuni sana. Ujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni cha Dau la Elimu, kipindi ambacho kinakujia hivi leo moja kwa moja kutoka katika chuo kikuu cha Zetech katika barabara ya Thika hapa katika kaunti ya Kiambu, ambapo hii leo basi tutazungumza mambo mengi tu kuhusu elimu ya vyuo vikuu humu nchini, ambapo katika jopo langu ningependa kuwatambulisha na kumshukuru vile vile mwenyeji wetu ambaye ni Profesa Edwin Wamukoya ambaye ndiye mwenyeji wangu katika kipindi hiki hivi leo. Basi Profesa Edwin Wamukoya ndiye Vice Chancellor ama mkuu wa chuo hiki ambaye tuko naye hapa, na ningependa kumtambulisha kwamba na kumshukuru kwa fursa hiyo. Na vile vile hapa kando yangu kuna mwanafunzi ambaye anatoka katika chuo kikuu cha ufundi cha Technical University of Kenya, Brian Sainzoga. Karibu sana Brian. Kando yake pale mkuu wa chuo ni Bwana Moses Maina ambaye ni msajili wa masuala ya elimu katika chuo hiki cha Zetech. Bwana Maina, karibu sana. Naam, sasa ningependa basi nikupe fursa hii ndugu Profesa Wamukoya, basi fursa hii utuambie kwamba mnatukaribisha ama hujatukaribisha hapa.
Asante sana. Kwa niaba ya chuo kikuu cha Zetech, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote ambao wale wametoka katika Dau la Elimu kwenye kituo cha KTN. Karibuni hapa chuo kikuu cha Zetech.
Asante.
Mnapofika hapa mujione mko huru na muweze kuona yote yale ambayo Zetech imewaandalia. Karibuni.
Asante sana mtazamaji, kumbuka kwamba katika kipindi cha Dau la Elimu huwa siku hizi tunatembea katika taasisi za elimu hapa na pale. Ndiposa basi hivi leo tuko katika chuo hiki baada ya mwaliko rasmi ambapo walituandikia kupitia barua pepe. Maanake barua pepe tuko na anwani ambayo ni fotieno@standardmedia.co.ke. Nitarudia, fotieno@standardmedia.co.ke. Hiyo ndiyo anwani yetu ya barua pepe ambayo tunakupa fursa wewe ili ujisikie huru uwasiliane nasi, utuambie ungependa kuja tuje kwako tuzungumzie mada gani. Katika mada ya leo basi tunazungumzia elimu ya vyuo vikuu humu nchini, elimu ya juu humu nchini, na ndiposa basi katika chuo kikuu cha Zetech ningependa basi nimpe fursa hii Bwana Moses Maina ambaye ni msajili wa masuala ya elimu hapa, kwamba Bwana Maina, hapa katika hiki chuo hiki mnafanya nini na ni kozi za aina gani ambazo ziko hapa?
Asante sana. Katika chuo hiki tunazo aina ya kosi mbalimbali kutoka kiwango cha ustashahada, stashahada na pia shahada. Tunayo masomo katika sehemu tano ambazo nitazigusia kwa ufupi. Sehemu ya kwanza ni masomo ya biashara. Haya masomo yanagusia uuzaji, upokezi wa mambo ya benki na pia accounting. Na katika shahada ambazo tunazo katika kitengo hicho tuna Bachelor of Purchasing and Supplies Management na Bachelor of Business Administration and Management. Tunayo pia masomo ya utumizi wa tarakilishi, that is IT studies, na katika haya masomo tuko na Bachelor of Science in Information Technology na Bachelor of Business Information Technology. Katika masomo ya certificate na diploma ya stashahada na ustashahada pia tunayo masomo ya utangazaji. Tuna masomo ya mambo ya jamii, community development. Tunayo masomo ya upishi na utalii, hospitality and tourism.
Asante sana, najua hiyo orodha ni ndefu sana. Kwa hivyo
Ndiyo.
Ndugu Brian Sainzoga, wewe ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya, ukiwa katika mwaka wa tano unafanya masuala yako ya Uhandisi.
Uhandisi.
Kwa hivyo Brian, ningependa nikuulize kwamba je, wewe katika tathmini yako umemwona waziri wa elimu Bwana Matiang'i akisisitiza kuhusu ubora wa kozi mbalimbali. Sijui ni yapi ambayo unajua kuhusu yale ambayo yanasisitizwa na Wizara ya Elimu katika hususan masuala ya elimu ya juu?
Shukrani Bwana Frank. Mimi kwa msimamo wangu wa kibinafsi namuunga mkono Matiang'i na kwa ujumla hiyo tume ya elimu ya vyuo vikuu, ule msimamo ambao wamechukua katika vyuo vikuu kuimarisha viwango vya masomo katika vyuo vikuu. Hii naungana naye kwa sababu tukiangalia yale madhara ambayo yanaambatana na ile, iwapo zile kosi ambazo zinaofiwa katika hizo vyuo vikuu ni substandard, zile effect ni za ambazo zitakuja kutukumba siku za ujazo ni za hali ya juu ambazo sisi kama nchi hatuwezi ruhusa ama hatungeweza penda.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naungana naye kabisa na hiyo msimamo wake.
Ndiposa basi katika swali langu jingine ni kwamba Profesa Wamukoya, tuelezee kwamba hapa katika chuo kikuu cha Zetech mmesisitiza vipi ili muwe na viwango vinavyohitajika kwa mujibu wa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu humu nchini?
Asante sana Bwana Frank. Kwanza kabisa kama chuo kikuu, kabla ya kuweza kuanzisha somo lolote ama kozi yoyote, lazima tuhakikishe kwa undani kuwa tunafikia vile viwango vinavyohitajika. Kwa hivyo katika chuo hiki tuna vitengo tofauti tofauti ambavyo lazima vipitie masomo yale tuweze kuona kuwa yanafikia kile kiwango, na tukishaona yanafikia tuweze kupeleka hiyo program kwa tume ya inayosimamia elimu ya vyuo vikuu.
Ndio.
Na tume hiyo itaweza kuangalia curriculum hiyo kuwa kweli inatosha kiwango kile kinachohitajika, na ikishaona ndio inaturudishia, inasema ndio mmekubaliwa ama hamjakubaliwa.
Aha.
Kwa hivyo kuna sehemu tofauti tofauti ambazo tunapitia ili kuhakikisha ya kuwa kile kiwango kinachohitajika kimefikiwa ndani katika chuo chenyewe na kule kwenye tume ya elimu ya vyuo vikuu.
Ndio. Aha. Na je, iliwahi kutokea labda katika suala moja au jingine kwamba mkaambiwa kwamba hii kozi msiwe nayo, hii tumekubali mlipokuwa mnaanza?
Kama vile nilivyosema, ikiwa mmejiandaa vizuri, tume ya vyuo vikuu ya elimu ya vyuo vikuu inapoangalia kuwa mmejiandaa, huwaelezea kuwa mko na kiwango hiki mmefika, lakini hamjafikia na kadhalika. Kwa hivyo tunarekebisha ili tunapo sasa fikia mwisho wake wanasema mmepata. Kwa hivyo sisi kama chuo kikuu cha Zetech hatuna sehemu moja yoyote ambayo imerudishwa kwetu.
Aha.
Yeah.
Na labda kwa wale wenzenu ambao kwa sasa wanafikiwa na lile shoka la kufungiwa nje, sijui umelipokea vipi hilo jambo?
Kama vile mwanafunzi wa chuo kikuu cha ufundi alivyosema, sisi kama chuo kikuu cha Zetech tunamuunga mkono waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i.
Ndio.
Tunamuunga mkono kwa sababu yeye kile kitu ambacho anasisitiza ni vyuo vyote viwe na viwango vinavyohitajika.
Aha.
Kwa hivyo kama sisi chuo kikuu lazima tuweze kufuata mtindo huo ili masomo yetu yawe ya katika viwango vizuri. Tunamuunga mkono. Kwa hivyo hilo shoka lilipotokezea, sisi tuliona ni shoka ambalo linatema wale ambao hawajaweza. Sisi tumeweza.
Kwa hivyo nyinyi labda hamkuhofia kwamba labda shoka litakuja?
Bila shaka yeyote lazima uwe na hofu.
Naam.
Tulikuwa nayo. Lakini kwa vile tulikuwa tumejiandaa, ile hofu yetu haikuwa ya juu sana.
Haikuwepo.
Ilikuwa hofu ambayo ni ya kustahimili.
Naam. Na ndugu Maina, labda katika wadhifa wako wa Registrar of Academics, ningependa labda utufafanulie kwamba wadhifa wako unahusiana na nini katika chuo kikuu?
Wadhifa wangu unahusisha masuala yote ya elimu, kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa katika chuo chetu, kuhakikisha kwamba cha kwanza tumeweka Mikakati ambayo inamwambia kila mtu anachofaa kufanya. Tumezingatia kuna ile kitu inaitwa QA guidelines, standards and guidelines.
Yes.
Tumeweza kuzisoma vizuri, kila mtu ameweza kuelewa. Jambo la pili ni kuhakikisha kila mtu anafuata analofaa kufanya. Na la tatu ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawatimizi viwango, ukiangalia mambo ya mitihani, umefanya mtihani unavyofaa, umepata matokeo yanayofaa, mwanafunzi ameweza kuingia darasani namba ya mama inahitaji.
Hapo hapo kwenye suala la mitihani, hebu naomba nikuulize kwamba je, kuna wale wahadhiri ama lecturers ambao huenda huwa ofisi yako inahitajika saa zingine kwamba ingilie kati, manako unakuta kwamba kuna missing marks. Hili swala la missing marks katika vyuo vikuu bana, mnashughulika vipi?
Ndio, ndio. Swala la missing marks nadhani limekuwa donda ndugu hata wengine wetu hata tukiwa shuleni. Na nakumbuka Daktari Matiang'i alisema kwamba atachukua hatua kali sana kwa chuo chochote ambacho kitakuwa na any cases of missing marks. Ningetaka kusema hapa katika chuo kikuu katika chuo kikuu chetu cha Zetech imekuwa kazi ngumu kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya anayofaa kufanya.
Naam.
Na kwa sasa tunaweza kuhakikisha kwamba baada ya wiki 5 ya mwanafunzi kufanya mtihani wake anaweza kupata matokeo yake kupitia kwa notice board ya shule. Na wiki ya 6 anaweza kupata result slip. So wa wiki ya 6 unaweza kuwa unajua missing marks kama uko nazo na shida iko wapi, na hilo jambo linaweza kurekebishwa.
Aha. Profesa, nilikuwa nakuona ukitabasamu nikisema missing marks.
Ningependa tu kusisitiza ya kuwa hilo kweli lilikuwa donda sugu kwa vyuo kadhaa.
Ndio. Ndio.
Nina bahati ya kusema ya kuwa katika chuo kikuu cha Zetech hatujawahi kupata shida kama hiyo kubwa sana.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ya yale ndugu msajili wa elimu anavyosema kuwa tumeweka mikakati ambayo lazima mwalimu mhadhiri ajue ya kuwa kazi yake ni nini.
Ndio.
Anapofundisha somo lake, anapotahini wanafunzi. Unapotahini lazima uweze kutoa matokeo.
Ndio.
Usipotoa matokeo, basi kutahini kwako hakutakubaliwa.
Hakutakubaliwa.
Na hiyo ni jambo ambalo tumesisitiza wahadhiri wetu wote kuwa lazima tutoe matokeo katika muda uliosemwa pale.
Aha. Sayinzoga, wewe ni mwanafunzi na bila shaka masuala haya umeyapitia sana, na labda kule TUK labda kuna wenzako ambao wamekuwa na missing marks. Hilo swala lipo kule?
Missing marks ziko. Shukrani. Missing marks ziko, haziwezi zikakosa katika chuo kikuu chochote hapa nchini Kenya. Kwa vile wanafunzi ni wengi na anaelewa system ya ile processing exams. I think kuna ile disorder. Kuna wakati una mtihani inatoka yako inawekewa tu WW, kenda kuuliza unaambiwa au kuregesha kata zako za CAT ama assignment. So inakuwa ni issue. Hapa Kenya I think hiyo ni very major issue.
WW kwa maana gani?
Withheld.
Ha?
Withheld.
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 Marks withheld.
Coursework missing.
Oh.
Something is little like assignment is missing. A teacher did not submit.
Unajua kile anavyosema ni kwamba mwanafunzi anapofanya test ama CAT vile wanavyoita, lazima arudishe.
Naam. Yes.
Naye mwalimu au mhadhiri akishasahihisha lazima arudishe. Sasa wakati wa mtihani mnapoangalia vizuri, kama mwanafunzi hana alama zozote alizopata katika mafunzo yake, basi huwezi kutoa marks zake zote, una withhold. Ndio sababu tunaandika pale W.
Oh. Na wanafunzi wa kike kujipata katika njia panda kwamba mwalimu mmoja ama mhadhiri mmoja wa kiume anakosa maadili ya taaluma hiyo na kuanza kuomba yale ambayo hayapaswi kuomba katika kazi hiyo, ili basi ndiposa ampe marks za kawaida zinazofaa. Ananyemelea matunda ambayo sio yake. Sijui unasemaje hapo?
Kabla sijakujibu, haya ni mambo ambayo yanafanyika katika vyuo vyote.
Oh, yanafanyika?
Lakini kwetu hapa
Ndio.
tuko na bahati ya kuwa hatuna wanafunzi wengi. Tungali na wanafunzi ambao idadi yao ni chache.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kama mhadhiri mkuu ninajua karibu wanafunzi na wahadhiri wote.
Ndio. Aha.
Na ikiwa ninakujua vizuri na jambo lolote kama hilo linatokezea, bila shaka unajikuta kwenye taabani.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo wanafunzi wote wanajua kuwa hilo ni jambo baya. Sasa ningesema ya kuwa sisi katika chuo kikuu hiki cha Zetech hatujapata nafasi ya kuwa na vitu kama hivyo, lakini vinafanyika kwa sababu vile mwanafunzi alivyosema, ikiwa wanafunzi ni wengi, sote ni binadamu, lazima katika kikundi unaweza kuwa na mchawi, unaweza kuwa na mwingine kichwa kimeharibika, unaweza kuwa na so, lakini kwetu kwa sababu ya ile idadi bado tunaweza.
Mwehu. Labda ningependa usisitize kuhusu zile kozi ambazo hapa hivi mnazipatia kipaumbele ambazo zinaipa hiki chuo chenu cha Zetech sura ama utambulisho maalum ama umaarufu kwamba kozi za aina fulani ndizo ukienda Zetech basi utazifurahia na kubobea.
Ningependa kusema ya kuwa chuo kikuu cha Zetech kimetokezea wakati chuo cha zamani kinachoitwa Zetech kule jijini kilipokuwa kinaendesha kazi yake. Chuo cha Zetech haswa msingi wake ilikuwa ni mafunzo ya biashara, mafunzo yanayohusiana na tarakilishi.
Ndio.
Hizo ni sehemu mbili ambazo tunaona ni za muhimu kwetu. Hizo kosi zingine zimeongezewa tu ili kuweza kupata labda idadi, lakini haswa kosi zetu mbili ambazo tunahimiza zaidi ni biashara na mafunzo ya tarakilishi. Kwa hivyo tulipoanzisha masomo ya vyuo vikuu ama masomo ya chuo kikuu, tulianzia pale kuwa zile courses ambazo tulikuwa tumefanya nazo mafunzo tuziendeleze juu na tukapandisha zikawa bachelors, business na IT.
Ndio. Ndio.
Hizo ndio courses muhimu katika Zetech, na tunajulikana kwa sababu wanafunzi wetu wanafanya vizuri katika masomo haya mawili. Wale wanafunzi ambao wamepita katika sehemu ile ya stashahada na shahada kule nje wanafanya vizuri, na tunafikiria ya kuwa wale ambao watapita wakimaliza kosi zao hapa za degree wakienda kule nje bila shaka watatupatia.
Alafu kuna hili swala la satellite universities. Sijui hapa mko nalo swala hilo na kwanza.
Sisi hatuna bewa satellite campuses, nafikiri katika Kiswahili wanaita bewa.
Bewa.
Sisi hatuna bewa kule nje, kwa sababu sisi tungali tunahimiza masomo ya chuo kikuu. Ile kiwango tulichopewa na Commission ya University Education hakituruhusu kuwa na bewa. Tutakapopata full charter ndio tunaweza kuwa na bewa. Lakini kwa vile nilivyosema kuwa Zetech ilikuwa zamani chuo cha kufundisha diploma na certificate, bila shaka zile zilikuwa kule na zilikuwa jijini na bado ziko kule jijini, lakini sio chuo kikuu.
Yes.
Chuo kikuu ni hapa na hatuna bewa.
Ndugu Maina, labda nije kwako hapo kuhusu swala la kuwasajili ama kuwaajiri wahadhiri katika chuo hiki ama katika chuo kile chochote kile. Ni viwango vya aina gani vya mwalimu kama huyo mnavyoangalia?
Nikizungumzia jambo hilo ni jambo ambalo limo katika yale tunayoita challenges ambazo vyuo vikuu vyote nchini vinaweza kupitia, kwa sababu ukiangalia kunazo masharti ambayo tume ya masomo ilikuwa imetoa na ilikuwa imesema kwamba lazima uwe na shahada ya uzamilifu nikidhani, ndio uweze kufundisha katika chuo kikuu kufika mwaka wa 2018.
Yes. Yes. Naam.
Lakini ukiangalia idadi ya wale ambao wameweza kuattain hiyo PhD ni wachache sana. Na hivi kwamba hata vyuo vikuu vyenye vile vya zamani kabisa na hata sisi tunaanza wakati huu, maybe hauwezi kupata walimu ambao watatosha katika hivi vyuo vyote. Lakini nasema kwamba vile mhadhiri mkuu alivyosema, tunalo ile advantage ya kwamba kwa sahihi kwa shahada zetu tunazo shahada nne peke yake. Na tunazo shahada katika masomo ambayo tunaweza sema Watu wengi kwa wingi wamepata kupata hizo shahada za uzamili na uzamilifu. Kwa hivyo hilo shida la kupata wahadhiri haliwezi kutugusa sana, na hivyo na ni jambo ambalo tunaangalia pia wakati tunaenda kuanzisha kosi mpya. Itakuwa rahisi ama ugumu wa kupata wahadhiri, lakini tunalo jopo ambalo huanga lina waajiri wahadhiri kuangalia experience yao katika kufundisha, kwa experience yao katika industry, ndio uweze kuwa makini kwamba yule mtu ambaye unayemwajiri ameweza kuhitimu kufundisha hiyo kosi.
Kwamba sio mtu hivi hivi tu ambaye anakuja tu bora tu apate hela.
Kweli. Kweli.
Brian, kabla tujachukua pumziko fupi, labda ningependa nikuulize kuhusu kwa sasa hivi tunakuja katika mabadiliko ya mtaala nchini ama curriculum, ambapo mfumo wa elimu unabadilika. Sijui una yapi ambayo ungependa kusisitiza kwamba wale wadau wanaohusika katika masuala haya ungependa kuona nini wanacho wakifanya, ili wewe ukiwa mwanafunzi na wenzako pale nje ungependa kuona mfumo wa aina gani wa elimu hapa nchini?
Shukrani. Kulingana na mimi, mfumo unaokuja na ujua ni ule ambao unasisitiza practical more than theory. Ule ambao tunasoma saa hizi ni more theory kushinda the skills, ule ujuzi ambao unatoka nao chuoni uko chini. Ile siku ambayo Kenya itaweza kubadilika na kuweza kuimplement hiyo practical part, hivi visa vyote ambavyo tunasikia vya kuiba mtihani havitakuwepo. Because mwanafunzi ako desperate kuiba mtihani kwa sababu mwajiri wetu kule nje yeye ameweka makaratasi mbele kushinda ile ujuzi ambao umetoka nao chuoni. So mimi naunga mkono huo mfumo unapoingia, I think first phase itakuwa soon, tukaribishe kabisa na uweze kuimplement fully. Shukran.
Ya, vile vile ningependa kusema ya kuwa huu ni mtaala ambao bila shaka ikiwa tutaweza kuianzisha vizuri, kuanzisha na kuifuatilia, tutaweza kufaulu.
Unasemaje mzee? Yes.
Lakini shida yetu ni kwamba nchi hii, vile mimi ninavyofikiria, wazazi, wakuu wa serikali bado wanahimiza shahada, stashahada na kadhalika. Lakini tujue ya kuwa nchi hii kuna vijana ambao wako na talent.
Naam.
Kuna vijana ambao vile alivyosema practical ni wazuri. Hao tunawawachia nani? Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuanzisha huu mfumo au mtaala uwe vizuri, 844 haikuwa mbaya, lakini ni vile ulivyo tekelezwa ndio tuliharibu. Kwa hivyo nao mtaala huu lazima tuutekeleze vizuri, ndio tuweze kufaulu, ndio tuweze kuwa wema, ndio tuweze kutoa wale wanafunzi na tudevelop ile talent ambayo tunahitaji.
Ndugu Maina, mchango wako?
Jambo ambalo ningependa kuliongezea kwamba ni pia serikali lazima itilie maanani rasilimali ambazo zitaweza kufanikisha haya malengo yote, kwa sababu ukiangalia na hii ni jambo ambalo hata pia utalisikia sana hata kwa public universities, watasema hatujapata mtaji ambao unatuwezesha kufanya mambo yale yote ambayo tunatarajia kufanya. Ukiangalia hizo practical zote huwa zinahitaji hela mingi, kumfundisha engineer, kumfundisha mwalimu, kumfundisha yeyote. Pia ni lazima serikali itilie maanani kwamba haya mambo yote ambayo inasisitiza ya quality pia inahitaji waweke pesa zaidi ambazo zitawezesha hivi vyuo kufanikisha hayo malengo.
Ndio. Barabara mtazamaji, tunaelekea katika ukingo wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Dau la Elimu, tukiwa hivi leo basi tunazungumza kutoka katika Chuo Kikuu cha Zetech katika barabara ya Thika, kaunti ya Kiambu. Ni Kiambu, si ndio?
Kiambu.
Asante. Baada ya hapa basi baadaye tutakuwa tunajumuika naye mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Egerton, Charity Okech ambaye anasomea taaluma ya ualimu. Basi vile vile atakuwa na mchango wake ili tusikie kwamba masuala ya elimu yanaenda vipi na walimu pia wanatarajia nini mabadiliko na mambo kama hayo.